Watu wa Mungu, ninawasalimu kwa jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji, uko mzima na mwenye afya iliyo njema. Basi siku hii ya leo natamani kushare pamoja nawe habari fulani njema na nzuri kwa ajili ya kutujenga kiroho katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Fungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 ule mstari wa 23. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote ambaye anataka kunifuata mimi kama Bwana na Mwokozi, sharti ni kujikana nafsi yake. Hiyo ndio ilikuwa sharti namba 1. Lakini sharti la pili anasema ajitwike msalaba wake mwenyewe. Lakini sharti la tatu katika fungu hili anasema hayo yote ya kujikana nafsi na kujitwika msalaba wake mwenyewe yanapaswa kufanyika kila siku. Hii inamaanisha nini? Sio maana ya kwamba inabidi uende ukatafute msalaba kama ule ambao alibebeshwa Yesu kule Kalvari, na wewe uchonge wa kwako uweke begani uanze kutembea nao. Hapana. Lakini anachomaanisha unapojikana nafsi na kuamua kubeba msalaba, kwa maana nyingine umeamua kumchagua Yesu yule ambaye kwa kupitia msalaba alikupatia wokovu. Na kwa maana nyingine inabidi uwe tayari kupitia magumu wakati wowote. Ina maana hii, wakati fulani ukiamua kujitwika msalaba, kwa maana ya kukubali kumfuata Yesu na kukubali huyu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, kuna wakati utadharauliwa, kuna wakati utatukanwa, kuna wakati utapitia magumu mengi, hata kiuchumi unaweza kukosa pesa, unaweza ukalala njaa. Lakini ndio tafsiri ya kumfuata Yesu, tujikane nafsi. Lakini hivi vitu vyote anasema kwamba lazima tuvifanye kila siku. Mahala fulani Mama White anaandika, anasema wakati fulani Yesu mwenyewe ilimbidi kila siku inapoanza aanze kuomba nguvu upya, apige magoti, amlilie Baba wa mbinguni aweze kumsaidia. Hauwezi ukakaa na kusema nitaomba leo kwa ajili ya kesho. Ndugu Mkristo mwenzangu, msafiri wa kwenda mbinguni, kila iitwayo leo ni lazima tupige magoti, tumsihi Baba wa mbinguni, tukusanye nguvu za kutuwezesha kupambana katika siku hiyo, katika hatua ya kumfuata Kristo na Mwokozi aliyetufia. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuata na kufuatilia vipindi mbalimbali vya kututia moyo, vipindi vya matumaini kutoka Nira's Television. Mungu wa mbinguni akubariki sana.